Karibu ndugu mpendwa katika N&M. Wewe kama mwanaume, kuna aina hii 8 ya wanawake ambao inatakiwa usiweze kujihusisha nao kabisa kwenye swala zima la kimapenzi, ama tunasema ukadumbukia sana kimapenzi kwa wanawake wa aina hii, kwa sababu watakusumbua sana, ama tunasema wataweza kukutumia labda na kukuacha, ama labda tunasema wanaweza wakakufanya uumie zaidi kihisia, ama usiwe huru katika mazingira haya ya kimahusiano. Kwa hiyo ni aina fulani ya wanawake ambao kimsingi inatakiwa uweze kuwajua, lakini pia ni vizuri ukaweza kubaini tabia zao mapema kabla hawajaingia kwenye maisha yako. Na hata kama atajitahidi kuigiza, tambua baada ya muda tu fulani, basi anaweza akaonesha tabia yake ambayo inakuwa ni halisia kabisa baada ya kukaa naye kwa muda mrefu, ama wakati penzi ambapo linaanza, basi ukaweza kugundua tu ya kwamba huyu ni mwanamke wa aina fulani. Mwanamke wa kwanza ni Miss Matumizi. Yaani huyu yeye anajua tu kutumia, hafikiri, lakini pia hawazi, lakini pia matumizi hayo anavyovitumia tunasema vinakuwa ni jitihada zako wewe mwenyewe, ama tunasema ni pesa kutoka kwako wewe mwenyewe. Kwa hiyo hatumii kile kitu ambacho ametafuta yeye, bali anatumia ambacho ni cha kwako. Lakini kutumia huku hatumaanishi kwamba kutumia kwa kawaida. Yaani kila kitu ambacho anakiona kinapita mbele yake, ama kila kitu ambacho anakihitaji, basi moja kwa moja anakuambia anaomba uweze kumnunulia ama uweze kukipata kwa ajili yake. Kwa hiyo yeye huyu anakufanya pia hata wewe mwenyewe uweze kutumia gharama kubwa sana pasipo kuweza kuwa na mawazo yoyote, pasipo kuweza kufikiria kwamba kuna kesho na vitu kama hivyo. Yaani yeye anakuwa ni Miss Matumizi. Yaani yeye yuko hapo kwa ajili ya kutumia tu, iwe ni mali, iwe ni fedha. Yaani yeye anachoangalia ni kuweza kutumia kukamilisha mahitaji yake ama kukamilisha baadhi ya vitu vyake ambavyo anaona kabisa ni vya msingi zaidi kwenye maisha yake. Kwa hiyo yeye anakuwa ni mtu wa kutumia tu. Kwa hiyo huyu Miss Matumizi inabidi uweze kuwa naye makini. Na kwa mara ya kwanza tu kabisa utaweza kumgundua ni mtu ambaye anakuwa hawazi katika kutumia kwake, hafikirii wala hashtuki kabisa. Yaani yeye yuko huru muda wote kuweza kutumia, kuomba chochote kile aweze kutumia tu. Mara nyingi hawa wanakuwa wanahitaji zaidi pesa kuweza kufanyia mambo ambayo mengine anaweza hata yasiwe na sababu ama yasiwe na msingi sana kwenye maisha. Kwa hiyo unakuta anakuomba pesa kwa asilimia kubwa, anakuwa anahitaji sana pesa. Unakuta likitoka hili linakuja hili linahitaji pesa, hili linakuja hili linahitaji pesa. Tambua kwamba huyo ni Miss Matumizi ambaye uko naye. Lakini pia mwanamke mwingine ni mwanamke muongo, ama tunasema liar. Iwe anakuambia kitu kwa uongo mchache, ama anakudanganya kidogo, ama anakudanganya sana, ama anakudanganya, ya kupaswa uweze kuwa naye makini, kwa sababu pengine hata katika hilo uhusiano ambalo uko naye basi anakudanganya zaidi, ama pengine kuna mahusiano mengine ambayo anaendeleza. Kwa hiyo muongo huyo ni hatari zaidi, kwa sababu atakuficha mambo mengi, lakini pia vitu vingi atakuwa akikudanganya. Hakuna kitu ambacho utaweza kumwamini kwa kila, yani kila kitu ambacho atakuwa anakuambia ni ngumu sana wewe kuweza kumwamini, kwa sababu ushagundua ni mtu muongo muongo, janja janja nyingi. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuwa na uaminifu katika hayo mahusiano. Hata kama anaenda sehemu, basi ni ngumu kuweza kumwamini, kwa sababu utaamini tu ya kwamba kuna sehemu ambayo sio salama anakwenda. Kwa hiyo muongo ama laya sio mwanamke wa kuweza kumdate, inabidi uweze kukaa naye makini, umweke mbali. Yaani ukishagundua tu ya kwamba huyu mwanamke ni muongo, labda alikwambia atafanya hivi alafu hakufanya, yani tayari ameshakudanganya, tambua ya kwamba hapo kuna tatizo. Ama ukagundua viashiria vyovyote vya uongo, tambua ya kwamba huyo anakuwa hajakupenda kweli, bali yuko hapo kuweza kuspend ama kutumia baadhi ya vitu ambavyo kimsingi anaweza kawa anavihitaji, mwisho wa siku akubwage na aende kwa mtu ambaye atakuwa na ukweli naye, kwa sababu mtu ambaye anakupenda hawezi akawa anakudanganya, atakupa ukweli wa mambo ambayo pengine anahitaji kiukweli, ama vitu ambavyo kimsingi vinaendelea katika maisha yake. Lakini pia mwingine ni Miss Matani. Yaani huyu ana uwezo wa kutaniana na mtu yoyote yule, mwanaume yoyote yule, ni utani. Hebu imagine labda uko na mpenzi wako ukakuta labda anataniana na mwanaume mwingine, wanaitana mpenzi, mchumba, mrembo, yani lugha zile ambazo kimsingi ni za mapenzi. Kwa hiyo unakuta ana utani utani wa hovyo hovyo na mwanaume yoyote. Huyu inabidi uweze kuwa naye makini sana, kwa sababu kupitia utani huu, hii ni moja kati ya fursa ambayo anaweza pia Akawa anapima kati yako wewe na huyu mwanaume mwingine ambaye anataniana naye, ni upi ambaye anaweza akawa the best ama bora kwake. Kwa hiyo kupitia huu utani pia kuna mahusiano yanaweza akawa yanaendelea, lakini wewe hujui kwa sababu ni watu ambao umeshawaona ni watu wa kutaniana, lakini kimsingi unakuta kuna mahusiano yapo hapo ya ukweli. Kwa hiyo Miss Matani sio mzuri sana, kwa sababu utani ndio kila mtu anapenda utani, lakini utani ambao kimsingi wa jinsia tofauti, ama tunasema utani ambao unahusisha masuala mazima ya kimahaba ama masuala mazima ya utani ambao kimsingi wanaweza kutamkiana neno lolote lile, hata kama ni la nguoni na vitu kama hivyo, ya kupaswa uweze kuwa makini. Miss Matani sio mzuri kwa sababu atakufanya usijisikie kuwa vizuri katika hayo mahusiano, ama usijisikie furaha na hayo mahusiano, kwa sababu yeye ni mtu wa kutaniana na mtu yeyote yule, ama ni mtu wa matani na mwanaume yeyote yule. Kwa hiyo atakuwa wakati mwingine anataniana na mtu unadhani ni utani, lakini kimsingi unakuta ni uhalisia, kuna mapenzi yako hapo. Kwa hiyo unakuta anamuita mchumba, mchumba, mpenzi nini, kwa sababu wewe umeshaona ni utani. Basi haya, ukikaa katika mazingira namna hiyo, basi kumbuka ya kwamba pengine anaweza akawa anapima kati yako wewe na huyo ni nani ambaye ni the best. Kwa hiyo unaweza ukashangaa ukaibiwa hivi hivi ama akachukuliwa hivi hivi. Lakini pia mwingine ni Miss Out ama tunasema Miss Mitoko. Yaani huyu ni mwanamke ambaye anathamini zaidi kwenda out ama tunasema ni mtu wa kutoka toka sana. Mitoko si mibaya, ikiwa na manufaa si mibaya. Mitoko siku zote ni mizuri, lakini ukikuta kila mara huyu mwanamke anapenda kwenda out, hana muda na wewe, ama tunasema hafanyi vile vitu ambavyo kimsingi vinatakiwa viweze kufanyika labda ndani ya nyumba ama katika mahusiano, ndipo aende kwenye hii mitoko, inakuwa ni tatizo. Tambua kwamba hapo pengine labda kuna deti nyingine ziko huko nje, ama unasema ana mahusiano ama ana watu ambao kimsingi ana mahusiano nao huko nje. Kwa hiyo wewe hajakupa thamani sana, ndio maana ukiwa naye basi kitu ambacho anazingatia zaidi ni kuweza kutoka ama kwenda out kuliko kuwa na wewe ama kuchukua muda wake na yeye. Kwa mwanamke ambaye anakupenda, mitoko basi inaweza ikawa imepungua sana, kwa sababu atakuwa anatulia na wewe muda mwingi. Almost the time masaa 24 kwa siku 7 anaweza akawa na wewe zaidi kuliko kupendelea hii mitoko. Sasa unakuta labda pengine unaishi naye lakini bado anapenda kutoka toka kwenda huku na kule, yani yuko busy na barabara muda wote, ama tunasema muda wote ni mtu wa kusafiri safiri. Tambua kwamba hapo pia kuna udanganyifu unaweza ukawa unaendelea, pengine wewe hujui, ukawa unachukulia ni mitoko tu ya kawaida na vitu kama hivyo, lakini kimsingi unakuta kuna mahusiano yapo. Lakini pia anayeangalia pesa au vitu, huyu ni mwanamke ambaye inatakiwa uweze kuwa naye makini, kwa sababu huyu atakuwa kwako kuweza kutumia tu kipesa, kwa sababu anajua anaweza akapata hapo kiasi chochote cha kuhakikisha mambo yake yanakwenda vizuri, ama kupata baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikamwezesha kufanyia baadhi ya mambo yake mengine na kufanikisha mipango yake na mikakati ambayo anayo kwenye maisha yake. Kwa hiyo mwanamke ambaye pesa imekaa mbele ama vitu anathamini zaidi vitu, huyu si mzuri, kwa sababu hathamini utu wa mtu. Yani ni ngumu sana kuweza kuthamini utu wa mtu. Yuko tayari aweze ku break up na wewe ama alitie hatiani penzi lenu, lakini awe na mtu yeyote yule kwa sababu ya pesa ama kwa sababu ya vitu. Kwa hiyo anaweza akawa na mtu yeyote ambaye anajiweza kimapato ama mtu yeyote ambaye anamiliki vitu vya gharama. Kwa hiyo wewe akaachana na wewe na akaenda kuwa na mtu mwingine. Lakini pia misi changu ni changu, chako cha wote, huyu naye ni hatari zaidi, kwa sababu atakuwa anaangalia yeye zaidi upande wake, lakini pia cha kwako kinakuwa ni cha wote. Yani yeye cha kwako anatumia pamoja na yeye, lakini cha kwake basi kinakuwa ni cha kwake yeye binafsi. Huyu ni hatari zaidi kwa sababu ataendekeza ubinafsi zaidi na ataangalia yeye upande wake zaidi. Lakini pia asiye mwaminifu ama tunasema asiyejiamini. Kudeti na mwanamke ambaye kimsingi anakuwa sio mwaminifu ni changamoto kusema kweli. Anaweza akawa pengine na mahusiano mengine mengi sana huko nje, ama licha ya hivyo anaweza akawa anafanya vitu ambavyo kimsingi si vizuri. Lakini pia hawezi hata yeye mwenyewe kujiamini. Yani kimsingi hata yeye mwenyewe tu akikaa yeye mwenyewe kama mwenyewe hajiamini ya kwamba niko katika mahusiano ambayo ni bora ama si bora, ama niko kwenye mahusiano ambayo yana ndoto ama sio hayana ndoto. Ya unakuta yeye mwenyewe ameshajiweka kwamba lolote likitokea basi naliwe. Kwa hiyo hii inakuwa ni tatizo. Huyu yuko tayari muda wowote kuweza kuchase upande mwingine ama kwenda upande mwingine, kwa sababu tayari yeye mwenyewe sio mwaminifu, lakini pia hajiamini vya kutosha. Ama wakati mwingine inaweza ikawa ni tatizo kukufuatilia mara kwa mara, Katika simu na vitu vingi ambavyo kimsingi vinaweza vikakufanya ukose uhuru kwenye mazingira fulani, kwa sababu hajiamini, lakini pia yeye mwenyewe sio mwaminifu. Lakini pia misi mrembo mzuri, slay queen ama pisikali, hawa nao ni changamoto, kwa sababu atakuwa anaangalia uzuri wake zaidi. Kila kitu atakachokuwa anakifanya kinaangalia uzuri wake zaidi. Atakuwa anakuambia kwamba mimi nilivyo mrembo hivi, nilivyo mzuri hivi, nilivyo pisikali hivi, kweli kabisa hunijali ama hunikei. Yani kila kitu ambacho kitakuwa kinahusiana na mahusiano basi ni kuhusiana na yeye, uzuri wake, urembo wake. Kwa hiyo kitu ambacho atakuwa anakifanya zaidi ni kuzidi kuboresha urembo wake na uzuri wake muda mwingi kuliko kuweza kufanya vile vitu ambavyo vinakuwa ni vya msingi katika mahusiano, kwa sababu atakuwa ametengeneza mazingira kwamba kupitia urembo ama uzuri alionao ama muonekano ambao anao, basi yeye kwake yeye ni kitu ambacho kinakuwa ni kama biashara ama ni kitu ambacho kimsingi kinakuwa ni mtego ama ni kitu ambacho anaweza akampata mtu yeyote yule. Kwa hiyo huyu anakuwa si salama sana, hasa zaidi akiwa anatanguliza masuala mazima ya urembo, uzuri, uslay queen, upiskali na vitu kama hivyo. Yani kimsingi yeye anaangalia uzuri wake kuliko yale mambo ya maana ambayo yanatakiwa yaweze kufanyika kwenye mahusiano. Huyu naye si mzuri sana, kwa sababu yoyote yule anaweza akawa naye, na pindi ambapo atachokana na wewe, basi kwa sababu ni mrembo, kwa sababu ni mzuri, anajiamini. Yani huyu anakuwa anajiamini mara nyingi ya kwamba hata kama akikupoteza wewe, yupo mwingine ambaye anaweza akampata. Kwa hiyo si vizuri sana kuweza kuwa na huyu slay queen, kwa sababu kila kitu ambacho kinahusiana kwenye mahusiano kitakuwa ni kuhusiana na yeye. Atakuwa anakuambia kwamba mimi mwanamke mzuri bwana, mbona hunihudumii, mbona hunihudumii kama inavyohitajika? Mimi ni mwanamke mzuri, mbona hufanyi moja mbili tatu kwa ajili yangu hivyo? Yani usumbufu hapa na pale unakuwepo. Lakini pia mwingine ni misi sipo tayari. Yani huyu mwanamke ni kwamba kila kitu ambacho utamwambia, ukimwambia anahitaji kuweza kuwa na date na wewe kwa siku hii ya leo, ama anahitaji kuweza kutoka na wewe, anakuambia sipo tayari, kila kitu sipo tayari. Ni kwamba huyu mara nyingi atakufanya wewe usijisikie kuwa huru na hayo mahusiano, lakini pia atakufanya usijisikie vizuri, kwa sababu kila kitu yeye anachokifanya ama kila kitu ambacho wewe unachokifanya kwa ajili yake ni kwamba hayupo tayari. Huyu anakuwa ni hatarishi zaidi. Inaweza ikawa hata ni kushiriki tendo, anakuambia siko tayari, lakini kimsingi kumbe hapo tayari kuna watu wa nje ambao wameshahusika naye, ama tunasema tayari huko alikotoka tayari kuna kitu ambacho kimefanyika. Kwa hiyo misi sipo tayari naye sio mzuri, kwa sababu atakufanya usiwe na kufikiria vizuri sana kwenye hayo mahusiano, kwa sababu kila kitu anakuambia sipo tayari, sipo tayari, sipo tayari. Kwa hiyo hii inaashiria ni kiasi gani hajakupa umuhimu sana katika mambo yake ama katika ishu zake. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Hii ilikuwa ni N&M na hii ni DMENDTV. Binya subscribe button, share, like, comment. Kikubwa zaidi ni kwamba tunaendelea kujifunza mambo mengi, tunaendelea kuboresha mahusiano yetu. Kinachotakiwa basi ni kuendelea kuwa pamoja nasi. Nikushukuru sana, sina la ziada, niseme asante, chao.